Hello, how are you everyone? Are you okay? Karibu tena katika kipindi chako cha kujifunza lugha ya Kiingereza kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na mimi ni mwalimu wako yule yule, Mwalimu Paul Frank, kukuletea mwendelezo wa vipindi hivi. Na leo nakuletea sehemu ya pili ya mfululizo wa vipindi vyetu. Kumbuka kwamba sehemu ya kwanza tulisoma nyanja tofauti tofauti za lugha ya Kiingereza. Tukianza na nyanja ya kwanza ambayo tuliita Sounds of English Language ama sauti za Kiingereza. Tukajadiliana ni jinsi gani sauti za Kiingereza ni muhimu na ni vizuri kuvitamka hizo sauti kama vile inavyotakiwa. Sehemu ya pili tulijifunza words of English language ama maneno ya lugha ya Kiingereza, na tukasema kwamba ili tuweze kuongea basi lazima tuwe na maneno mengi iwezekanavyo. Sehemu ya tatu tuliojifunza pamoja ilikuwa ni sentences of English language. Tukasema ili sasa kuzungumza tunahitaji ule uwezo wetu wa kuwa na maneno mengi tutumie kuunganisha ili kupata sentensi ambazo tunatumia kwenye mawasiliano ya kawaida. Sehemu ya tatu ilikuwa ni maana, na tulijifunza jinsi gani wazungumzaji wa lugha ya Kiingereza wanavyotengeneza maana kutokana na maneno pamoja na sentensi mbalimbali. Sasa leo tunaanza rasmi sehemu yetu ya pili, na somo la kwanza kabisa katika sehemu hii ya pili litahusiana na salamu ama kwa Kiingereza tunaita greetings. Sasa greetings ama salamu ni nini? Salamu ni maneno ambayo wazungumzaji wa lugha husika hutumia katika kuanzisha mazungumzo ama kupashana habari kabla ya kuanza mazungumzo rasmi. Na katika utamaduni wa lugha ya Kiingereza salamu zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna salamu ambazo tunaziita formal greetings ama salamu rasmi, lakini pia kuna salamu ambazo tunaziita informal greetings ama salamu ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo ili wewe uweze kusalimiana vizuri kabla ya kuanzisha mazungumzo yoyote na wale unaowafahamu, hata wale watu ambao umekutana nao kwa mara ya kwanza, lazima utambue jinsi ya kusalimia katika sehemu ambazo ni rasmi kwa kutumia formal greetings, ama ujifunze kusalimia katika sehemu ambazo za kawaida ama mtaani kwa kutumia informal greetings. Sasa leo moja kwa moja nitakuletea ufafanuzi wa formal greetings ama salamu rasmi na zile informal greetings. Acha basi tuanze na formal greetings. Formal greetings ama salamu ambazo ni rasmi hutumiwa katika sehemu rasmi na zenye hadhi fulani. Inaweza ikawa ni maofisini, labda bosi anasalimiana na wafanyakazi wake, ama wafanyakazi wanamsalimia bosi, ama shuleni mwalimu anasalimiana na wanafunzi, ama wanafunzi wanasalimiana na mwalimu husika, au hata nyumbani unatoa salamu hizo rasmi kwa wazazi au watu wale ambao wamekuzidi umri. Mara nyingi tunatumia formal greetings. Sasa hizi formal greetings zinatolewa kwa kulingana na muda husika. Na katika tamaduni za lugha ya Kiingereza zimegawanya muda katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza ni zile salamu ambazo zinatolewa asubuhi, or greetings in the morning. Kundi la pili ni zile salamu zinatolewa mchana ama greetings in the afternoon. Kundi la tatu ni zile salamu ambazo zinatolewa jioni ama greetings in the evening, na zile salamu ambazo tunatoa usiku or at night. Sasa hizi salamu zinakuwaje? Salamu ambazo zinatolewa asubuhi ya kuanzia saa 11 alfajiri mpaka saa 5 na dakika 59 ama saa 6 kasoro dakika kadhaa, mara nyingi tunatumia good morning. Unaweza ukaona hapo good morning. Kwa hiyo hiyo asubuhi salamu rasmi kabisa unaweza kuitumia ni good morning, na ukisema good morning mtu na yeye anaitikia good morning. Kwa hiyo unaweza ukasema good morning, Alafu mtu akaitikia good morning, how are you? Ukasema I'm fine, thank you, how about you? Na mtu akaitikia I'm fine too. Kwa hiyo unasema good morning na mtu anatakiwa aitikie good morning, how are you? Na wewe utaitikia I'm fine, how are you too? Na yeye ataitikia I'm fine, thank you. Kumbuka hiyo salamu ya good morning ni rasmi kabisa na inatolewa kuanzia saa 11 hivi alfajiri mpaka saa 6 kasoro dakika kadhaa. Halafu mchana kuanzia saa 6 sasa kuelekea mpaka saa 10, muda wa watu labda kupata chakula cha mchana, mara nyingi tunabadilisha salamu kutoka ya asubuhi kupeleka ya mchana, ambayo salamu ya mchana sasa inakuwa ni good afternoon. Kwa hiyo utaanza kusema kama vile ulivyokuwa unasema asubuhi, good afternoon, na mtu ataitikia good afternoon, how are you? Na wewe utaitikia I'm fine, thank you. Ukitoka salamu za mchana unaingia salamu za jioni ambazo hizi sasa zinaanzia saa 10 mpaka saa 1 kamili jioni ama usiku. Salamu hizi sasa zinatoka kutoka kwenye good afternoon na kuingia kwenda kwenye good evening. Kwa hiyo ikifika jioni sasa utasema good evening na utarudia kama vile ulivyokuwa unarudia asubuhi na mchana. Utasema good evening na mtu ataitikia good evening, how are you? Utasema I'm fine, thank you, how are you too? Ataitikia I'm fine, thank you. Kwa hiyo utasema good evening, good evening, how are you? I'm fine, how are you too? I'm fine, thank you. Kutoka hapo sasa huwa kuna tatizo kidogo kwa wazungumzaji wa Kiswahili kwa sababu kuanzia saa 1 kuelekea usiku salamu inabaki vile vile kama ile ya jioni. Kwa hiyo hatusemi good night, tunasema good evening. Kwa hiyo ukinikuta mimi saa 2 ama saa 3 usiku hutakiwi kunisalimia good night. Unatakiwa kusema pia good evening kama ulivyokuwa jioni. Kwa hiyo utasema good evening, na mimi nitaitikia good evening, how are you? Utasema I'm fine, thank you, how are you too? Utasema I'm fine. Kwa hiyo sasa salamu ni good evening. Kusema good night ni kama kumtakia mtu usiku mwema. Kwa hiyo tutaendelea kutumia good evening, ile salamu ambayo tunatumia jioni. Pia katika salamu rasmi unaweza ukasalimia kwa kuongezea vitu kama hadhi za watu pamoja na majina ama titles and names. Kwa hiyo unaweza ukasema good morning sir, ama unaweza ukasema good morning madam. Mara nyingi sir inatumika kwa wanaume na madam inatumika kwa wanawake. Kwa hiyo hutakiwi kumsalimia mwanaume good morning madam, unatakiwa kumsalimia good morning sir, na hutakiwi kumsalimia mwanamke good morning sir, unatakiwa kumsalimia good morning madam. Pia unaweza ukajumuisha majina kama mnafahamiana kwa ukiasi fulani, unaweza ukasema labda good morning Isaac, ama ukajumuisha kazi yake labda good morning Dr. Isaac, au ukajumuisha jina rasmi good morning Monica, au good afternoon Monica, au good evening Amina, na kadhalika, ama ukasema good morning mother, ama ukasema good morning father, na kadhalika. Kumbuka hizi ni salamu ambazo ni rasmi na unawasalimia wale watu ambao ni rasmi, ikiwa ni makazini ama sehemu yoyote ile ambayo ni rasmi, au unasalimia wale watu unaowaheshimu ambao wanaweza wakawa wamekuzidi umri, ama unawaheshimu kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna salamu ambazo ni casual ama kama nilivyosema tunaziita informal greetings. Hizi hutolewa na wale watu ambao wana mahusiano ya karibu au wale watu ambao wana mazoea ya kawaida. Kwa hiyo huwezi ukawa unasalimiana mtaani kwa kutumia good morning ama good afternoon. Hizo ni salamu rasmi. Mtaani huku hiyo casual greetings Tunasalimia labda kusema hi, hi, how are you, au unasema hey, how are you, mkiwa mnafahamiana, labda unamsalimia rafiki yako au unamsalimia mtu ambaye ana umri mmoja sawa na wewe au mnakaribiana umri kiasi kwamba kama ingekuwa ni utamaduni wa lugha ya Kiswahili uweze ukamwambia shikamoo. Kwa hiyo utamwambia hey, how are you, na yeye atasema I'm fine, how are you too? Na wewe utasema I'm fine, thank you. Vile vile pia unaweza ukamsalimia kwa kumwambia what's new, what's new? Na yeye anaweza akajibu nothing much, I'm fine. What's new ina maana mambo yanaendaje? Kuna jambo lolote jipya? What's new? Au unaweza ukamsalimia how have you been? Yeye akaitikia nothing much, I've been great and so so. How have you been na maana ni kama mtu unamwambia umeshindaje? How have you been? Au unaweza ukamsalimia how are you doing? How are you doing? Na yeye akaitikia I'm doing fine, how are you? Na wewe ukaitikia I'm fine, thank you. Kusema how are you doing ni kama mtu anakuuliza unaendeleaje, labda siku yako iliendaje. Pia unaweza ukamsalimia mtu what's up. Kumbuka hizi ni salamu ambazo unatakiwa kutoa kwa marafiki zako ama kutoa kwa wale watu ambao mna mazoea ya kawaida. Labda nitoe tu ufafanuzi ni kwa nini hatutakiwi kutumia salamu rasmi kusalimia wale watu ambao tunalandana kiumri ama tuna mazoea ya karibu ama sisi ni marafiki. Hatuwezi tukatumia hizi good morning, good afternoon. Ni kama vile ambavyo huwezi ukamsalimia rafiki yako wa karibu ukamwambia za asubuhi, mmeamkaje? Rafiki yako wa karibu utamwambia mambo ni aje, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kwenye Kiingereza pia hauwezi ukasema good morning. Unaweza ukatumia morning ama evening ama afternoon kumsalimia rafiki yako kumwambia morning, na yeye akasema morning, how are you? Lakini sio good morning. Ni kama unamwambia rafiki yako wa karibu za saizi au ama za asubuhi. Marafiki huwa hawafanyi hivyo, lazima waongee lugha ambayo itaonyesha kwamba wenyewe wana ukaribu kidogo. Pia kuna namna ambayo wazungumzaji wa mwanzo wa lugha ya Kiingereza husalimia watoto kwa kusema good morning, good morning ama good afternoon katika sehemu ambazo sio rasmi. Mtoto sio vizuri ukamsalimia good morning. Ni kama kwenye Kiswahili labda unajaribu kumsalimia mtoto kwa kumwambia za asubuhi, umeamkaje? Mtoto anaambiwa ujambo. Hey, ujambo, habari, mzima. Huwezi ukamsalimia kabisa umeamkaje kwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo kwa Kiingereza utamwambia hey, hey, how are you? How did you sleep? Are you okay? Na vitu kama hivyo. Huwezi ukamtwisha salamu ambayo unaweza ukamsalimia hata bosi wako. Sasa basi mpaka hapo tumefika mwisho wa dondoo za salamu, sawa. Na mimi nimekupa tu dondoo, lakini kuna njia nyingi za kuweza kusalimiana baina ya watu ambao wako karibu au wale ambao mnakutana kwa mara ya kwanza. Hizo nimekupa tu kama msingi, unaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Kabla ya kuanzisha mazungumzo, kumbuka lazima ujue kusalimia. Nikukumbushe tu kwamba unatakiwa utumie formal greetings sehemu ambazo ni rasmi, na unatakiwa utumie informal greetings sehemu ambazo sio rasmi. Mpaka wakati mwingine tutakutana kwenye somo jingine. Kama una maoni yoyote endelea kunitumia kupitia namba yangu ya WhatsApp.